Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa masikitiko makubwa na huzni isiyopimika ni kufiliwa na kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpenzi wa Ali Beiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kipenzi cha ulamai, mtumishi wao Ustadhi Mwinyi. Kwa hakika katika mkoa wetu wa Mwanza tumepokea kwa huzuni kubwa na masikitiko makubwa sana juu ya msiba wa ndugu yetu Ustadhi Mwinyi. Nakumbuka nikimuona sana kwenye kila mzunguko au safari za kipenzi chetu shekhe letu Shekhe Yusuf Kidago. Nakumbuka nimekuwa nikishiriki kila ninapopata fursa katika maulidi za Shinyanga na Kahama, labda itokeapo dharura za kikazi, lakini jambo linalonifanya nihuzunike zaidi ni wakati nilipokutana na Ustadhi Mwinyi Kahama kwa Shekhe Damka, naye akiwa kwenye msafara wa Shekhe Yusuf Kidago na mashekhe wengine. Na kama sikusahau ni mwaka 2017 au 18 tumekutana naye akiwa ni mtu mchangamfu lakini mwenye khudhui na khushui. Ukimtazama ni mtu mzima, lakini anaonyesha ile nidhamu ya kitarika. Mimi nikijipima kwake najiona umri wangu mdogo, lakini heshima na thamani aliyokuwa akinipa kusipingani na maelezo mazuri aliyoyatoa Sheikh Kidago katika msiba wake. Kwa hakika ni huzuni kubwa, ni msiba mkubwa, lakini tunajizuia kusema yale ambayo yanayomuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mola tuweze kusema yale tu ambayo anayoyaridhia, pamoja kwamba macho yetu yanatoa machozi. Sheikh Mwinyi ametangulia na sisi tuko nyuma yake. Namwomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kazi aliyoifanya ya unyenyekevu, kutumikia dini, kutoa bila kutaka watu kujua, ukarimu, ucheshi, mapokezi yake ukimuona unaona ni mtu aliyoiishi hadithi ya Mtume pale aliposema tabassumu fi wajhi akhika laka sadaqa, kutabasamu, kufurahika, kucheka, kukunjua uso kwenye uso wa Muislamu mwenzio, wa nduguyo ni sadaka. Sadaka hii Ustadhi Mwinyi, Shekhe Mwinyi ameifanya sana. Achilia mbali juhudi zake za kujitoa, kusafiri, kutembea na wanazuoni, sisi tunaamini alikuwa ni mtu mwema. Mwenyezi Mungu, kwa hakika hiyo tulionayo kwamba alikuwa ni mtu mwema, alikuwa ni mja mwema, tunakuomba ya Rabbi, kwa unyenyekevu mkubwa mpokee mja wako na umweke mahala pema peponi. Ni ndugu yenu Hassan Kabeke, shekhe wa mkoa wa Mwanza. Kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Mwanza, naungana na familia ya Ustadhi Mwinyi, naungana na Ahbabu Rasul, lakini nampa pole sana kipenzi chetu, shekhe wetu, mwongozi wetu, Shekhe Yusuf Kidago. Mungu ampe subra na Mungu amwezeshe kukabiliana na mtikisiko huu alioupata, si yeye tu na ndugu yetu kipenzi chetu Sheikh Samiri na wote ambao wamekuwa wakiamiliana na Ustadhi Mwinyi kwa muda mwingi. Mwenyezi Mungu atukubalie maombi yetu ya kuupokea na kuipokea roho Ya marehemu wetu Sheikh Mwinyi na kumuweka mahala pema peponi. Mola wetu muweke pema pamoja na wema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.